Au sio bwana? So kutoka Mbet, hiyo ni taarifa muhimu sana kutokea hapo. So leo nilikwambia tutakuwa na mkali Rapcha, au sio bwana? Na yuko ndani ya mjengo bwana, tayari amekuwa mwadilifu bwana, amewahi mapema sana. Mambo vipi Rapcha?
99 everything.
Umetisha, umetisha sana mwanangu, mapema yani.
Shukran. Shukran.
Unajua moja ya nidhamu hizi hizi bana zinawatesa wasanii wengi sana. Atakwambia foleni nini, lakini mwisho wa siku atakuwa ameshachelewa. Mambo yanaenda vizuri eh?
Yeah, tunashukuru Mungu vitu vinaenda vizuri.
Hatujakutana sijui miaka 2 sasa hivi.
Yeah, ni muda mrefu kidogo umepita tujaonana.
Mara miaka inakimbia mwanangu.
Inawezekana miaka 2 ikafika.
Nafikiri ilikuwa 2000 na ngapi?
Yeah, sure.
2021 yeah, tulikutana.
21.
Kwa hiyo kuna miaka 2 hapo katikati.
Yeah. Mungu ni mwema, tuko hivi, tuko vizuri still, tunamiliki roho zetu, hatujaziuza, so ni jambo la kushukuru.
Hatujaziuza, tunasema alhamdulillah.
Yeah, man.
La ukimya huu bwana, lakini umeleta heri kwa sababu umekuja na mzigo.
Yep.
Mzigo wa To the Top Volume 2.
To the Top Volume 2. Yeah.
Congratulations bwana, huu mzigo nimeusikiliza kwa umakini.
Shukran sana.
Nimeusikiliza kwa umakini nikasema hapana, Rapcha bwana, lazima tuzungumze na tutaweza kuyajenga mawili matatu.
Yeah.
Sasa kwa sababu ka kipindi ketu hapa kamuda ketu kana tulimit sana, inabidi walau tupitie some tracks na tutapitia walau verse moja na chorus kidogo, ili wakipata uchungu waende waka stream kwa vizuri.
Yeah. Oh, yeah, kwa sababu iko kwenye platform zote kabisa.
Yes, sir.
Yeah.
So track number 1 bwana kwenye To the Top Volume 2 bwana inaitwa 99. Kama umemsikia hapa Rapcha ukimsalimia na kuambia 99, na aliwahi kuzungumza last time alipokuja alizungumza badala ya kusema 100 anatumia 99, au sio?
99. Yeah.
Na Rapcha bwana.
Yeah.
Alafu ndo ukatokea wa kwanza kabisa. Sasa ulisema destination yako ni mbinguni tu.
Yeah.
Ulikuwa nini ulikuwa ume
Yani it's all about kwenda top, kama ambavyo project inaitwa To the Top.
to the top, okay.
Yani ni kwenda juu katika namna yoyote, yani kwenda juu kwa namna yoyote. So destination yangu hata mwisho wa siku nikifa still nitaenda juu tu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilichokimaanisha, ni destination yangu ni mbinguni. Kwa hiyo yani katika safari yani ni juu tu by any means.
Mwelekeo ni juu. Okay.
Yeah.
I say nilikuwa najaribu, unajua kwa na discuss sana na Slim Sal, nikasema bwana Rapcha, yani kila line unamsikiliza yani kuna kitu tu anamaanisha yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi ukikaa ukiwa unasikiliza nyimbo zake uwe unakaa kwa umakini sana, sio?
Yeah. Yeah, sure.
Lakini this track ilikuwa inaonyesha bado ulikuwa una usongo sana, si ndio? Keep my name out of your mouth, you don't know me.
Yeah.
That line, alafu any rapper bongo akinidis no effect.
Yep.
What exactly? Bado ulikuwa una machungu fulani hivi ya because
Sio machungu actually, ni namna ambavyo na express the way ambavyo nina feel. Kwa hiyo nilikuwa na kila nilichoki express ni namna ambavyo nilikuwa na feel at the moment.
okay.
Ndio maana ngoma yenyewe inaitwa 99, ikiwa na maana 99, yani it's like 99% ya namna ambavyo nilikuwa na feel. Kama kuna kitu sijakisema ndio inabaki kwenye hiyo 1% ya namna ambavyo nilikuwa na feel muda ule ambapo naandika hii track. Yeah, so ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kabla tujaenda kwenye line yangu ambayo kwenye my favorite line kwenye hii 99 hiyo, wakipani kabla half time wapiga hamsa.
Yeah. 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 Yeah, wakipani kabla ya half time piga hamsa.
Piga hamsa, tia tano au unajua?
Yeah. Tia tano ili kirudi kipindi cha pili tunaanza tayari vizuri. Yeah.
Nimependa tofauti neno la Kiarabu hapo, piga hamsa. This is my favorite line.
Yeah.
So
Shukran.
unajua the last time wakati nyuma hapo sio ulitikisa kidogo because ulihisi labda some people wana kudisrespect na ukaamua kupita nao yani, umeona bana.
Yeah. Yeah.
Na of course kilichotokea kimetokea, but do you still feel that way yani hata mara baada ya kuweza kuonyesha kwamba we sio mnyonge na vitu kama hivyo, na masema any rapper bongo akini this no effect, yani bado una feel ama mambo yalibadilika?
Yeah. Hii kwanza ni track ambayo ilikuwa ni ya muda hata kabla ya hicho ambacho unakiongelea. Hii track ni moja kati ya track pekee ambayo ina muda mrefu kuliko track zote. Hii track nimefanya nafikiri ilikuwa 2021.
Okay.
Ilikuwa 2021 nilifanya, na ili delay kwa sababu kulikuwa kuna plan za kuwepo Young MA.
Alikuwa anatakiwa yupo kwenye track, tulikuwa tumefanya naye mazungumzo na kila kitu, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo havikwenda as tulivyo plan mpaka dakika ya mwisho ndo tukaona iweze kutoka kwenye hii project.
Okay.
Yeah.
So okay. Okay, now I get it. Young M.A ilikuwa awepo mkumbe. All right. Nini kilisiki kili nani tena hapo? Lakini mipango ipo ama?
Kwa sababu itaendelea, lakini anafikiri haikuwa planned maybe itokee kwa wakati huo, lakini kama in case kuna mpango mwingine wote unaendelea, nafikiri utakapokuwa tayari nitaweza kuwajulisha watu.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo kumbe mzee unazitengeneza hizi international collabs, sisi hatujui, kimya kimya, au sio bwana?
Lazima tuende tunafanya hivyo vitu katika namna ambayo ya kujaribu kila siku, kwa sababu ni safari ndefu na ujue ni lini ambapo kitu kitakuja. Cha msingi ni kuweka energy muda wote na kuhakikisha unakuwa tayari muda wote ili opportunity inapotokea ikukute tayari uko fresh.
Unaruka nayo.
Yeah, so big shout out kwa my team Bongo Records pia imekuwa ikiliangalia hilo sana.
All right. All right. All right, sawa.
Yeah.
So ladies and gentlemen, hiyo ilikuwa ni track ya Rapcha inaitwa 99. Tumejaribu kuireview kidogo ili kuweza kuisikia kiundani ama kwa urefu zaidi.
Yeah. Yep.
Unaweza kwenye platform zote Rapcha yupo pale, ukigusa ile link ya kwenye Instagram pale itakufungulia mkeka wote.
Yep.
Kwa hiyo we make sure unapita hapo. Track number 2 ni ngoma ya Hello, eh?
Hello.
Hello, yeah.
Yeah.
Lakini okay, hiyo tu utaweza ukaendelea kuisikiliza pale kwa sababu na muda naona nikimbia. Nitacheza kipande kidogo hapa cha ngoma namba 3, ngoma namba 3 ICU, ambayo pia ni my favorite, na when we get back tutaigusia pia hii ICU na baadhi ya vitu ambavyo pia vimeongelewa humu.
Yeah.
So here we go and I'll be right back. Rapcha, tunaendelea bwana, muona time inavyotukimbia kama upepo, au sio bwana?
Yeah.
ICU ni moja kati ya ngoma ambazo mimi nimezipenda sana, na nitakwambia sehemu ambayo nimeipenda sana, lakini pia sehemu itabidi uniambie sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Line ya Nice Kanumba feeling great kwenye gate situi kwenye, yeah.
Kwenye ijeti story. Yeah, Nice Kanumba feeling great. Kanumba alikuwa ana nickname yake anajiita Kanumba the Great.
Ah, Kanumba the Great.
Yeah, so ninavyosema nice kama Kanumba, I'm feeling great.
Great, okay.
Yani ni namna tu nimeieleza ile I'm feeling great katika namna ambayo ni nyingine.
Okay.
So nice kama Kanumba feeling great kwenye ijeti story. Yani niko juu.
Okay.
Situi katika condition ambayo nipo, niko juu. Yeah.
Okay.
Yeah, offline inayofuata pale inasema waigizaji wote nilio date, halafu Bongo Movie haikui.
Okay.
Hiyo ina relation na ilopita kwa sababu nimemtaja Kanumba, rest in peace, ni moja ya watu ambao walikuwa wanasifika kwa hiyo story ya kuwa na mahusiano na watu tofauti ambao maarufu.
No. Yeah.
So ina connection na Nice Kanumba feeling great kwenye jet story, waigizaji wote nilodate afu Bongo Movie haikui. Lakini kwa mimi nilivyoimaanisha waigizaji wote nilodate ni kwamba nimekuwa kwenye mahusiano na wasichana wengi ambao wameniigizia sana kiasi kwamba mimi nilikuwa nawaamini tu, ni wengi kiasi kwamba naona mbona hii nchi ina waigizaji wengi sana, lakini kwa nini wanashindwa kuipa nguvu Bongo Movie ikaweza kwenda mbali zaidi? Kwa sababu nakutana na watu ambao wana maigizo sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Ah, I say. Bana, sasa wewe rafiki yangu unasema shabiki wa Rapcha unamuelewa ngoma zake, you know.
Iko hivi, kuna time ambayo mtu unasikiliza ngoma katika namna tu unakuwa una vibe nayo kulingana na vibe inayokupa. Lakini kuna siku utasikiliza utakuwa unaanza kunotice kumbe hapa kuna hichi kitu nimesikia.
Kunotice, yeah.
Kuna nyimbo hata nafikiri inakutokea umesikiliza miaka mingi sana, nyingine hata sio wiki au miezi, umesikiliza miaka, ila umekuja leo ndo umekuja kupay attention.
Yes.
Sana sana nyimbo za maumivu unaweza ukasikiliza sasa hivi ukaona okay vibe umeipenda, lakini siku ambapo utakuwa tu katika situation ya kurelate na kile kilichoimbwa utaelewa line baada ya line.
Badala.
Ina take time.
Yeah.
Yeah.
Okay, hebu nifafanulie, hate huwezi kuidictate ukianza upendo sijui. Si ndio eh?
Yeah, hate waga easy kuidetect ukianza upendo sijui.
Eh.
Katika mazingira mengi yani ni rahisi sana kujua mtu anakuchukia kuliko kujua huyu mtu anakupenda. Ndio kitu ambacho nilichomaanisha, ni kwamba kwa upande wangu yani huo hate nina detect mapema sana huyu mtu ana chuki kuliko mtu akiwa ananipenda. Ni kwa sababu pia Kupenda ni ngumu kuliko kuchukia. Kuchukia ni rahisi kinoma. Ni rahisi sana, yani mtu ukakutana naye tu yani afu kwa kitu kidogo ukamchukia. Lakini kumpenda ni kitu kinahitaji, ni cha watu strong sana. Hate ni kwa watu weak, kwa sababu ni rahisi. Ni rahisi sana kuchukia.
Okay.
Lakini kupenda ni ya watu wachache na ni ya watu strong sana.
Kuliko kupenda. Watu wanasema Rapcha wewe uko very sensitive, yani kwa mfano hiyo vitu vya hate hate hivyo, yani una react haraka sana.
Yeah.
Kwa mfano kwa kulinganisha na beef yako huko nyuma ilivyoanzia kwamba mtu alilike kitu ambacho cha kukudiss tu wewe. Kwa hiyo yani wengine wameipa uzito, wanasema kama mbona hii kitu ilikuwa ni simple, yani kitu kidogo, lakini Rapcha akaona hata hii siwezi kuiacha ipite, lazima niishughulikie.
Sometime kuna vitu unajaribu kuviaddress tu ili kila mtu usikie maybe kwenye yeye kwenye viatu vyake kinampa hicho kitu tafsiri gani.
All right.
Yeah, so ndo kitu kama ambacho nilifanya, lakini katika kufanya hivyo kama bahati mbaya sio kila mtu anakuwa anakuelewa katika engo wewe ulomaanisha. Kila mtu anapokea kwa namna yake, so inaleta reaction tofauti.
All right.
Yeah.
Sawa, sasa this is the lines ambazo mimi nilikaa nikaziwaza nikasema okay, Rapcha anamaanisha alichokiandika ama ni michezo tu amecheza, lakini kama nani na meneja pale utanisaidia meneja.
Yeah. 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 Yeah.
Umemsikiliza Rapcha alichoandika hapa, anasemaje? Unajua, anasema lazima uwe mbishi zaidi.
Mm. Yeah.
Kuna rappers Nikki Mbishi, alafu kuna Zaidi, alafu ila Mawenge sina true, hao wote ni familia moja, eh?
Yeah. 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 Yeah.
Lakini haya ni maneno hajawataja hao rapper. Mimi nasema kuna rapper anaitwa Mawenge, alafu anasema stereo ikisonga kwenye speaker ndo linafika 2 na 3, linaitika 2 na 3.
Yeah. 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 Linaitika mbina. Mbina ni ngoma ambazo zinachezwa Usukumani huko, especially stereo ikisonga kwenye speaker ndo linaitika mbina.
Ah, kumbe ni mbina. Mimi nilikuwa nasikia kama 2 na 3.
Yani mbina ni hizo ngoma zinachezwa sana sana huko Bariadi, unakuta watu wanacheza na mafisi.
Ah, eh bana.
Ni vitu fulani watu wanaotokea huko wanaweza wakawa wanaelewa mbina ni kitu gani. Yeah, so
All right. So stereo, so you know stereo pia ana relate na mbishi na Zaidi na Mawenge.
yeah.
Lakini pia anasema niko makini, Lord is watching over me my G. You know, kuna niko makini, kuna Joh Makini and Lord is watching over me my G.
Yeah. Yeah. Yeah.
Halafu pia mimi nataka tu niambie kama kuna yoyote ambaye alikugusa humu labda ukaamua kupita naye sawa.
Yeah. Yeah. No.
Big Sunday Nico Church.
Ni
You know, there is a show ya media inaitwa Big Sunday Nico Church.
yeah. Yeah. Yeah.
Please don't call me huwezi ni rich. Au sio bana?
Yeah.
Puts respect on my name, little homie. You know, there's a relationship between the name where you're Big Sunday and little homie. You know, little homie. This is little homie, but there is little some like that homie. You know, got you B, alafu kamsukumia na B word. Kasema okay, sawa.
No, hizo ni line ambazo ziko tofauti. Unachokiongelea hapo ni namna ambavyo nimeplay na majina ambayo watu wanayafahamu, lakini katika namna ambavyo niko kwenye maongezi yangu ambayo nilikuwa naendelea nayo, lakini naongea hivyo vitu kwa kutumia majina ya watu, kama hizo line za mwanzo hapo kuhusiana na majina ambayo imehusisha.
Watu wanayafahamu. Eh. Lazima niwe mbishi zaidi.
Yeah, lazima niwe mbishi zaidi ila mawenge sina. True stereo kisonga kwenye speaker ndo linaitika mbina. 3 niko makini, Lord eyes watching over me my G. Ni it's just for love tu, ni watu ambao wote ninawasikiliza, watu ni ambao wote nina love nao, na ni namna tu ambavyo nimeplay na maneno. Haina tuseme kwamba kuna namna nimemrushia mtu kitu wala nini.
Okay.
Yeah.
You know, Rapcha katikati alikuwa na moto hapa bana, maana alikuwa anarusha tu mawe, kwa hiyo pengine tukasema maybe bwana manager vipi rafiki hajaleta ujanja ujanja kweli katika lomuliza.
Yeah. Ni sometime kuna vitu sometime naweza nikaplay na maneno katika namna ambavyo najua tu kabisa katika wasikilizaji wengi, ukiacha hip hop heads, kuna watu wengine pia ambao wanatusikiliza ambao sometime hawawezi ku break down vitu ambavyo wanavikuta kama hivi.
Yeah.
Yeye anakuwa anasikiliza tu mwanzoni, so kuna namna ambavyo vina sound kwao, lakini sio kitu nilichomaanisha. Mfano kwenye hiyo verse kuna line inasema mimi mas tuna hit hatufich Mario, lakini Mtu akisikiliza mara ya kwanza atahisi ninamuongelea Mimi Mars, lakini Mimi Mars haitwi Mimi Mars, anaitwa Mimi Mars.
Yeah.
Na Mas ni producer wa hii track. So mimi na Mas tuna hit.
Okay.
It's like mimi Mas tuna hit, atufeature Mario. Hiyo atufeature Mario inatokana na kipindi ambacho kama kuna kipindi ulisikia kuhusu Mapanchi alikuwa ana issue inaendelea na Mario. Hasa kwenye interview zilizofanyika kuna moja ilikuwa anasema kwamba yote hayo yalikuwa yametokea kulingana na kwa kuna hofu ya kufichwa kwenye ngoma. Kwa hiyo sasa ndo maana ikaja line mimi na Mas tuna hit, hatufichi Mario. Yeah.
All right. Mzee, itabaki hivyo kuwa Rapcha so far ni moja kati ya waandishi wakali, kwa sababu hii michezo kama hii, pengine sasa hivi ndo tunawasanua watu hivi vitu tulivyoandika.
Yeah.
Pengine baadhi ya vijana, and unajua this new generation ambayo inapenda rap, pengine wengine hawajawahi kubahatika kukutana na watu wa aina yako kwenye hii generation.
Yeah. Yeah.
Sababu mfano wa uandishi wa huku sasa ndo ukirudi nyuma huko ndio hao kina Hashim Dogo au kina J Mo, unajua watu ambao wenye hiyo michezo michezo na nini.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ngumu, mwingine tu ana vibe, lakini kumbe mzee Rapcha kuna vitu vingi ambavyo umeviweka
Nafikiri mimi sina credit za kuchukua hapo kwa sababu credit zote zinaenda kwa Mungu aliyenipa uwezo wa kufanya kila ninachokifanya.
kabisa kabisa.
Yeah.
Alright, sawa. Bwana, mimi natamani kuwa na huyu jamaa hata masaa matatu hivi leo, lakini ngoja twende hivyo hivyo kiwa haraka haraka.
Yeah.
Urahisi na Rapcha.
Yep.
Enjoy bwana, bonge la dude, unajua ile, ni banger of the year, club banger of the year kabisa.
I appreciate. Yeah, video iko YouTube kama hujaiangalia unaweza ukaenda kucheck.
Yani yeah, nimekutana nayo yani, yeah.
Yeah. Yeah.
Psycho itabaki kuwa tight au vipi?
Yeah.
Kutokujuana ni silaha au vipi?
Ni silaha.
Hebu nifafanulie kidogo.
Yeah,
Hutaki kabisa Psycho kuongezeka Rapcha.
yeah, cycle inakuwa ile ile katika kuhakikisha kwamba uingizi ambao watu ambao waamini mwisho wa siku wakaja wakakuletea mieyusho. Yeah, na kutokujuana ni silaha katika namna ambavyo unaona hata treatment ambayo unakutana nayo kwa watu ambao hawakufahamu ni tofauti na kwa namna mtu ambaye mnajuana, kwa sababu anajua tu kabisa huyu nikienda 1 2 3 huyu tayari yuko hapa.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye hamjuani hawezi kukuattack.
Okay.
Yani inakuwa ni kuna namna inakuwa ni ngumu, anakuwa na hiyo hofu. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo psycho yako ndogo sana Rapcha.
Yeah, man.
Hata sasa hivi unajua kuna this new generation rappers na waona wana hang pamoja sana nini, wewe sikuoni yani psycho ndo umeipunguza kiasi hicho Rapcha.
Yeah. Asijaipunguza, ni iko hivyo always, niko na wanangu ambao niko nao around always, na ndio wako hivyo yani. Yeah, na kuna vitu tunashare ndio maana tunakuwa hivyo pamoja. Yeah. Kwa sio kwamba siko karibu na watu wengine kwa sababu labda wana mieyusho au mimi labda niko sawa sitaki kujimix na nini, hapana.
Yeah.
No. Kila mtu ana watu wake ambao yuko nao around ambao wana vibe pamoja. Yeah.
Basi mimi wananisema sana bana, Kuvi hujichangani na Rapcha jamani huyo hapo. Umepata.
Yeah.
Okay, sawa bana. So Rapcha anasema psycho ndogo sana. Ili mtu aweze kuingia kwenye psycho yako Rapcha, mfano haujuani naye, anatakiwa awe na kitu gani?
Yeah. Kama tufahamiane.
Kumuongeza ni kwamba kama mfahamiani.
Sidhani hata kama hao watu wote ambao wapo kwenye cycle kuna namna tulianza, okay, wao huyu atakuwa mwanangu kwa sasa hivi. Kuna namna tu ambavyo organic zinatokea, tunakutana na tuna click na unakuta tuna vision ambazo zinafanana. Kuna namna ambavyo kuna vitu tuna share kwa asilimia kubwa, so automatic tunajikuta tupo njia moja. Sio kitu ambacho nakipanga au yani ina happen tu.
Alright.
Sijui hiyo namna ambavyo huwa inatokea, ila inatokea tu.
Alright. Sawa, kulingana na muda hapa Rapcha, hizi ngoma nyingine sitaweza kuzipiga, lakini tunaweza tukazizungumzia walau kwa kifupi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivi ile Fungua ile.
Yeah.
Ule mkasa wa Fungua ukiusikiliza lazima ucheke kwanza.
Yeah.
Ucheke kwamba ulikuwa na jambo lako, mshikaji wako, sijui ni yule jamaa aliingiza sauti. Maana kapatia sana yule jamaa, ni nani yule?
Huyo aliingiza sauti ni mwanangu Tunchi Master.
Ala.
Tunchi Master ndo producer pia wa Enjoy.
Kaongea kime. Okay.
Sasa yeye alikuwa, yeye ndo amenirecord kwenye Fungua pia. Kwa beat alinitumia Slim alinitumia beat nikiwa Shy-Town.
Okay. Okay.
Akanitumia tu hiyo beat, alafu Akanambia naona kama kuna kitu unaweza ukafanya humu.
Fungua ni beat ya Slim Sal, sio?
Yeah, ni beat ya Slim Sal.
Okay, shout out kwa Slim Sal.
Ko big shout out kwa Slim.
Yeah.
Nikawa nimeisikiliza tu beat over and over, nikaona kuna namna, kwa sababu beat yenyewe ukiisikiliza tu hivi na ile vibe yake ya mlango hivi inavyo, kuna namna nikaona naweza nika create kitu hapa.
Hey.
So nikawa nimeandika, nilivyokuja da nikawa nimerecord na ikawepo kwenye project.
Okay. All right.
Yeah.
Safi sana ile track fulani tamu sana. Jamaa anaongea kimeyushwa kweli. Ndio shida hizo kuzibetia timu sasa zijua. Ila I really like that, unajua.
Yeah, na aliyepiga sauti mwishoni ni mwanangu Nkunda Star. Shaitan Boy, yeah, big shout out kwa Nkunda, ndo amepiga zile sauti mwishoni pale.
Ah, ndo alioishi kama dingi. Noma sana. Eh bana, ile missed call 40 ile ina relate na lile tukio lile la kandaziwa la jamaa kumshuti wife naye kujishuti.
Yeah. Yeah, imekuwa inspired na hilo tukio, yeah.
Okay. Se ilikugusa sana Rapcha ile.
Yeah, ilinigusa na iligusa hisia za watu wengi, na nafikiri kilichotokea mpaka kuja kufanya hiyo track ni tulikuwa kipindi tukio limetokea, Father Majani alikuwa ameniambia, tulikuwa kwenye maongezi tu, akaniambia unaweza ukafanya hiki kitu, lakini ikawa imepita.
Watu wengi sana.
Then kuna siku tulikuwa tuna discuss ngoma ya kufanya, ilikuwa kwenye conference call, ni kwa mimi, mzee Majani na Rayvanny, tulikuwa tunaongea kuhusu ngoma, tukawa katika kufikiria idea, Rayvanny aka propose hiyo idea kwamba tufanye kulingana kama hii story na nini, uandike kitu alafu mimi nitafanya chorus.
Okay.
Yeah, lakini wakati ngoma nimeshaandika kila kitu na imefika sehemu ya kurekodi, alikuwa kidogo ratiba zake haziko sawa, na ikatokea Mungu akawa amepanga tufanye na Vanilla na ikawa hivyo.
All right.
Yeah, na big shout out kwa Vanilla, ameweza kufanya kitu kizuri sana.
All right.
Yeah.
Rapcha bwana, muda unakimbia sana. Nikupe hii headphone bwana, utubariki kidogo bwana. Au unasemaje ndugu yangu?
No worry.
Eh?
No worries, no worries.
Eh, nikupe hii headphone kidogo Rapcha. Wakati tunaondoka ondoka hapa bwana. Watumie salamu kidogo pasi kinasa.
Yeah.
Au vipi bwana? Jamani, sisi hatuna muda mrefu sana.
Yep.
Na nilikuwa na maswali mengi Rapcha sijamaliza hapa sasa.
Unaweza ukanieleza.
Yani siwezi amaliza sasa. Kwa hiyo inabidi kwanza walau tupate hii kidogo bwana.
Yeah.
Ah. Bwana Rapcha, tufanyie kitu hapa kidogo.
99, 99.
Tufanyie kitu hapa. Here we go bwana. Hii ni raundi moja na ya pekee leo kwa Rapcha. Siondoke mtupu bwana. Let's go Rapcha.
Yeah.
Yeah. Boom bap 50 Cent. Shout out to 50 Cent.
Yeah.
Let's go.
Last king of 90s, baby. Yeah.
Let's go, let's go.
6 a.m. tuko tuna grind down to the wire. Stick nyingi ninakwea Himalaya, thinking about ku blow up my G, na bado kicheki upate elimu ni expensive, ujinga ni free. Man, ukiona crown what do you see? Unaona gold ikishine. In fact, mi naona damu ikibleed. Vision yetu haifanani I see. So I'm trying to get the bread, muda ambao mnangaika na T. Ras inahitaji fight usingizi kula hii plate. KO viuno vya nyigu si wachi belt. Nikieleza navo aim high utadoubt kwa sababu uko down na unahisi niko high. And of course wote tuko same, mwisho siku si ni watu. Mwanzo siku kianza kuna shida zitorudi katu. Maji hayazidi pain kwenye hii sayari ya tatu. Watu wanaitumia pesa, pesa inaitumia watu.
Oh.
Wanangu 99, what's up?
Nataka kuimalizia? Bado tuna sekunde hapo.
Chi-Town's in the house.
Yeah, sekunde zipo hapo kama 40 fulani hivi. Twende.
I can go crazy in this shit if I want to. Getting your attention in a minute if I want to.
Oh.
Pimp beat, make it look sexy if I want to.
Ah.
Destination yangu ni mbinguni baba up to. Kisikia milio pa pa baba hands juu.
Ah.
Nikisikia milio faster niko bank tu. Mkisikia honi PP itakuwa Benz tu. Tint kwenye vyoo full black baba tank full.
Ah.
Nimekuwa ila niko addicted na games tu. Game nayoipenda ni ya kucut off watu. Wana mbao wana backbite tukiwajua tuna press middle finger, we can live good without you.
Oh.
Binti akifika 18 ni mikastu. Strike akifika 18 ni mikastu. Logo 99 kwenye chest afu bavu got my girl. I'm high too.
Oya Rapcha. Ah, bana, leo kwa leo inabidi tuishie hapa. Nitakualika wakati mwingine tutashare mengine mengi, au sio bana?
Peace out, peace out.
Labda cha mwisho tu bwana, na salamu kwa wale ambao wanasubiria beef, yani ndo wasupport hip hop yani. Maana sasa umetupa mzigo, watu wamekaa kimya, wana wanasubiri Rapcha kwenye beef ndo Wape tu salamu bana, tunamalizia hapo.
Yeah man, yeah man, yeah man. Watu watasikiliza na hata kama ikitokea sio leo, I hope watasikiliza kesho, kesho kutwa. Isipotokea wakasikiliza, I hope watoto wao watakuja watasikiliza, kwa sababu watazikuta.
Watazikuta, yeah,
Yeah, we are glad Mungu ametupa uwezo wa kufanya vitu ambavyo vitaishi milele, vitafanya, yani vitasikilizwa na generation zote na wataelewa tulikuwa tunaongea nini kuhusu maisha, na vita make sense kwenye masikio yao pia, hata kizazi cha nne.
All right.
Yeah man, so big shout out kwa wana wote ambao wanaendelea kusupport, big shout out kwa watu wote ambao wamesikiliza To The Top Volume 2, naomba waendelee kusikiliza kwenye platform zote.
We out.
Yeah man.
Msalimie mzee Majani bwana.
Big up.
Ando.